Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na usajili ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, au unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili, dirisha dogo wengine wanapenda kuita hivyo, ila unaweza kusema kwamba dirisha la wakati mfupi ambalo TFF waliweza kutangaza kwamba limeweza kufunguliwa tayari kwa vilabu vya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara 16 kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kumchagua mchezaji yoyote ambao wanamtaka na kuweza kufikia makubaliano naye jinsi ambavyo watakavyoamua wao ili aweze kuwa mchezaji wao na kuweza kupeleka majina ndani ya bodi ya ligi ili iweze kuwapitisha kuwa wachezaji wa klabu hizo ambazo watakazohamia. Dirisha hilo la usajili ni la kipindi kifupi tu, litakapoweza kumalizika basi hakutakuwa na machaguo mengine tena ya kuweza kuchukua mchezaji. Hivyo basi sasa unafahamu kuhusiana na sakata kubwa ambayo inaendelea sasa hivi, si lingine ukizungumza kwenye usajili ukiachana kina habari za kina Manzoki, sakata kubwa ni sakata la mchezaji wa Young African, kiungo mahiri fundi Tanzania, si mwingine bali ni Feisal Mtoto. Unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, yuko na mabao 6 sasa hivi ndani ya NBC Premier League akiwa na kikosi chake cha Young African. Sasa unafahamu kwamba Feisal Mtoto amewazidi kuonesha kiwango bora sana na kuweza kuvutiwa na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Sasa miongoni mwa vilabu hivyo ni pamoja na Azam FC ambao wanaonesha nia ya wazi ya kuweza kumtaka Feisal Mtoto, huku taarifa zikiweza kudaiwa kwamba jana Feisal Mtoto aliweza kumalizana na miamba hiyo ya Chamanzi, huku ikidaiwa kwamba zaidi ya shilingi milioni 300 ndio imeweza kumng'oa pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku ikidaiwa kwamba ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 kuweza kuwatumikia miamba hiyo ya Chamanzi. Sasa unazungumzia, kila mtu anataka kujua umanili kwamba mwafaka uko vipi? Je, bado ni mchezaji wa klabu ya Young African ama ni Azam FC? Kwa sababu Azam mwenyewe bado hawajaweza kumtambulisha. Sasa niko na hapa nazungumzia huyu ni mwanasheria wa klabu ya Young African ambaye yeye ndo anahusika yote na mikataba ambayo wakina Faisali wanasaini na wengine kibao. Sasa ameweza kuzungumzia sakata ile akisema kwamba nimepigiwa simu nyingi mno, kila mtu akitaka kujua sintofahamu ya mchezaji wetu Fei Toto kuwa nipo likizo, sitaweza kujibu kila mtu, lakini nitasema yafuatayo. Sasa haya hapa ndo ameweza kuyasema. Moja, anasema kwamba mikataba ya wachezaji ni standard ya FIFA na vipengele vyake vyote ni kwa mujibu wa sheria ya FIFA, Regulation on Status and Transfer of Players. Mikataba hii imeanza kutumika toka mwaka 2002 kufuatia migogoro kadhaa ya wachezaji na vilabu. Kila mkataba ni utambulike na FIFA, lazima uwe na vipengele vya kuvunja mkataba husika. Mazingira ya kuvunja mkataba yameainishwa wazi kabisa. Article ya 15 FIFA Regulation on Status and Transfer of Players, existence of just reason. Kama hakuna just cause ya reason, mchezaji anaweza kuondoka kwa njia ya uhamisho tu, na masharti ya uhamisho yapo kwenye kipengele cha 18 cha mkataba wa Feisal Mtoto. Yani kama kutakuwa na mazingira tofauti na uhamisho, mchezaji ndo anaruhusiwa kuweza kuondoka. Na kingine akaongeza Kusema kuna utofauti kati ya kuvunja mkataba na kununua mkataba. Kuvunja mkataba lazima sababu zilizoainishwa na FIFA ziwepo. Kununua mkataba ni kulipa hela ya release clause. Je, Fei Toto anaweza kununua mkataba wake na kuondoka? Jibu ni ndio. Sheria ya FIFA inaruhusu mchezaji kununua mkataba wake kwa kuzingatia release clause, na kipengele hicho kipo wazi kwenye mkataba wa Fei Toto. Kipengele cha 18 na gharama yake iko wazi. Kilichofanyika ni uhuni tu. Fei ni mchezaji halali wa Yanga. Na wakumbusha, naomba wanayanga tusihamishe focus kwenye mchezo wetu wa Jumapili. Alama 3 na Azam ni muhimu sana, ameandika mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga Simon Patrick kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kinachoonekana, Fei Toto bado ni mali.